Yep. Hii video ni special kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wakituuliza maswali ambayo yamekuwa na ufanani kuhusu product yetu ya ONIMAS, kwamba ni jinsi gani ya kuipata hii program safi. Kwa hiyo tunaomba tuweze kutoa video fupi kama dakika 5, 4 hivi 6 ambayo inaelezea jinsi gani ya kuipata. Lakini pia najua hii video kuna watu ambao kwa sasa hivi mtakuwa mnaiangalia ambao hamjui kwamba ONIMAS ni kitu gani. Kwa hiyo ili basi na wewe tuweze kwenda pamoja, kwa sababu ni kitu ambacho inawezekana na wewe ni mfanya biashara kinakufaa. Naomba tuweze kuona kwa haraka haraka kwamba ONIMAS ni kitu gani. Alafu tunarudi kwa ajili ya kujua ni jinsi gani ya kuweza kuipata. ONIMAS tunabonyeza hii hapa kitufe chekundu ambaye ni product ya JFP Technologies. Tuna login mara moja, mengine tutakuja tujue baadaye kwamba kulogin hizo credentials zinatoka wapi. Tukija hapa kwenye dashboard tunaona kwamba ni program ambayo inaonekana ni kwa ajili ya wafanyabiashara, ambayo inawasaidia kutunza kumbukumbu za biashara zao, lakini pia na kuwapa mwongozo kwamba ni wapi unapoelekea, ni kipi ufanye, kipi usifanye katika shughuli zako za kibiashara, ili mwisho wa siku uweze kwenda katika njia ambayo ni sahihi. Hii hapa programu kwa haraka haraka hapa inatuonesha lugha ya Kiswahili, lakini pia tunaweza tukachagua lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kwamba muweze kutumia Kiswahili, pia kuna lugha ya Kiingereza. Tunarudi hapa kwenye dashboard. Kwa hiyo kama tulivyoona kwamba ni kwa ajili ya wafanyabiashara, kwa ajili ya kuwapa mwongozo kwamba ni kitu gani wanabidi wafanye kulingana na data ambazo wanakuwa nazo katika hii program. Tunaona kuna sehemu ya bidhaa. Hii sehemu ya bidhaa ndio sehemu ambako inakuwa imetunza mambo yako yote ya stoko. Hapo unaweza kujua kwamba nina bidhaa kiasi gani, na mzigo wenye thamani ya shilingi ngapi, ni bidhaa gani zimeisha, zipi hazina bei ya kuuza, ngapi zime expire, labda ngapi ambazo zimekaribia kuisha, na idadi kama ambavyo kwa nimeshasema, ikikuonesha pia na mtaji wake wote kwa haraka haraka, ndo kama inavyoonekana hapa. Tutakuja kuona kiundani zaidi. Sasa hivi sitaki kuelezea ni jinsi gani ya kuweza kutumia hapa, naelezea kwa haraka haraka ni kitu gani, ili tuweze kwenda pamoja na wale watu ambao walikuwa hawajui kwamba ONIMAS ni kitu gani. Tunaona kuna sehemu ya mauzo. Hapa kwenye mauzo ni kwamba utaweza kujua kwamba ndani ya siku moja au ndani ya siku kadhaa, ndani ya wiki, ndani ya mwezi nimeweza kuuza shilingi ngapi, aidha kwa bidhaa zote au unaweza ukataka bidhaa moja ukaweza kujua kwamba ndani ya mwaka imeweza kukuingizia shilingi ngapi kama mauzo, lakini pia unaweza ukajua hata faida ya hiyo bidhaa moja. Pia utaweza kujua kwamba ni orders ngapi ambazo umeweza kuzitengeneza. Utaweza kujua kwamba jumla ya mauzo ambayo umeweza kuyafanya na faida ambayo imepatikana kwa bidhaa zote. Kwa hiyo tukienda kwenye mauzo pia kule kuna ripoti mbalimbali. Kila ripoti ipo katika kipengele chake, nikiwa na maana kwamba ukitaka ripoti za mambo ya bidhaa, stock nini, unaenda kwenye bidhaa. Ripoti za mambo ya mauzo unaenda kwenye mauzo. Ripoti za mambo ya manunuzi huko huko, unarekodia huko huko. Ripoti zote unazikuta kule kule, na mambo yote ya kubadilisha, kuedit, vitu vyote viko kule kule. Lakini pia tuna sehemu ya madeni. Hapa kwenye madeni, biashara unajua ni kukopa na kukopeshwa. Hapo utaweza kujua ni watu wangapi wanakudai au ni watu wangapi ambao unawadai, ni akina nani, kila mtu unamdai shingapi, jumla ya madeni kwa watu wote ni shingapi, nani alikulipa shingapi, siku gani, akabakiza shingapi, kwenye oda ya tarehe ngapi, ana jumla ya madeni ya siku tofauti tofauti mangapi, ni lipi amelimaliza, lipi amelipa nusu. Vitu vyote unavikuta kule. Kwa hizo habari za counter book, mtu mnaanza kulizana ile bana nilimaliza, hapana, kila kitu na tarehe yake. Vitu vinajirekodi automatically kutoka kule kwenye mauzo. Tutaona, tutafundishwa katika video zinazokuja, madeni yanajipeleka moja kwa moja. Lakini hapa pia tuna kitu cha washikadau. Unajua biashara sio wewe mfanya biashara peke yako, una watu ambao unakuwa unafanya nao kama staff, lakini unakuwa na wale wateja ambao unakuwa unauzia mali, lakini kuna na watu wanaokuwa wanakuletea mali, au wote tunawaita washikadau. Kwa hiyo sitaweza kuona ni jinsi gani ya kuingiza wateja wako kwenye system, jinsi gani ya kuingiza mavendors au wale wasambazaji, lakini pia jinsi ya kuingiza staff, kuwarekodi, kila mtu akaweza kuwa na akaunti yake, kila mtu akawa na password yake. Hapa ndio sehemu ambapo unakuwa umetengeneza security ya data zako, kujua kwamba ni nani nitamruhusu kufanya nini kwenye system yangu ndani ya simu hiyo hiyo, nani anaruhusiwa kuona nini, nani haruhusiwi kuona nini. Lazima security iweze kutengenezwa. Tunatengeneza hichi kitu tunaita kwamba ni level of access.
Sio kila mtu anaweza kuona kila kitu akajua siri zako katika biashara. Kwa hiyo usalama wa data hupo. Vitu vyote hapa viko kwenye washikadau. Kila kipengele kitakuwa na video yake kiweza kuelezea kiundani kabisa kwamba washikadau inaendaje, madeni yanaendaje, manunuzi yanaendaje. Lakini pia tuna sehemu ya mapato na matumizi. Hapa kwenye mapato na matumizi, unajua biashara lazima kuna gharama za usafirishaji, kuna kulipa kodi, kuna maji, kuna umeme. Hivi vitu vyote sio tunaangalia kwamba tunaangalia mauzo tu kwamba labda nimeuza shilingi ngapi. Hapana, lazima mwisho wa siku tuweze kujua kwamba ni gharama gani ambazo zimeweza kutumika katika kuendesha biashara yangu ili niweze kutoa kwenye ile faida kubwa, niweze kubaki na faida halisi ambayo tunaita net profit. Kwa hiyo mapato na matumizi, vitu vyote tunarekodi mle: umeme, maji, usafiri, mishahara, vitu gani, vitu vyote kwenye mapato na matumizi. Sasa wenyewe wewe tu ni kazi yako ni kurekodi tu, habari za mahesabu, calculator nini unatupa kule. ONIMAS ipo kwa ajili ya kusaidia ishu kama hizo na kutengenezea ripoti nzuri ambazo zinaweza zikakupa mwongozo wa kujua kwamba ninapoelekea kibiashara naendelea vizuri au naenda kuanguka. Inakusaidia vitu vyote hivyo kwa gharama ambayo inaanzia shilingi tu 3,000 kwa mwaka, miezi 12 mpaka mwisho 30,000. Yenyewe inakuambia bei kulingana na ni jinsi gani biashara yako ina ukubwa gani. Tutaviona hapa kwenye hii menu, kuna sehemu ya malipo yako. Sisi hatukupangii, program yenyewe ndio inakupangia. Lakini pia hapa kwenye mizania, naomba nipafungue tu kwa haraka haraka. Hapa mizania ndio sehemu ambako unapigwa kama x-ray, yani unapigwa picha kwenye biashara yako, wewe mwenyewe unajipiga picha. Inakudadavulia, inakuonyesha kwamba mali zako za kudumu. Jua mali za kudumu pia vitu kama meza, samani, mashine, kompyuta na vyenyewe ni sehemu ya mali zako. Unaweza ukaamua muda wote ukauza kompyuta ukanunua mzigo ambao ni mzigo tunaziita mali chechevu, current asset. Kwa hiyo utaweza kujua ni wapi ambako umeweka hela yako kubwa. Labda badala una mtaji wako wa milioni 3, unachukua milioni 2 unaanza kununulia vifaa na nini, afu milioni 1 ndio unaenda kuzungushia bidhaa. Sasa vitu kama hivyo ONIMAS inaanza kukuonesha ni wapi umeweka hela kubwa ili uweze kutengeneza balance. Ndio maana inaitwa mizania. Mizania inatokana na neno mzani, balance kushoto na kulia. Kwa hiyo lazima uangalie katika sehemu ya unakokimiliki na kile ulichopewa. Hivi vitu vyote yenyewe kadiri unavyokuwa umejaza bidhaa zako kule, jinsi ulivyonunua, thamani, matumizi yako, keshi zako ulizonazo, ukijaza yenyewe na kuonesha kwamba labda keshi yako ni kubwa, kaitoe, kanunue mzigo, uzungushe, upate faida nyingine. Ndio sehemu ya mizania. Hamna sehemu ambako unakuja kupiga hesabu kujaza mwenyewe, yenyewe inakukotoa kulingana na jinsi unavyokuwa unafanya miamala yako ya mauzo, manunuzi, madeni. Hapo unaona kwamba ni nani madeni yako, labda inakuonyesha ni hela gani, kiasi cha hela ambacho kipo nje, ni watu wangapi unawadai, kiasi kile, jumla ya hela ambayo iko nje. Kwa hiyo mtu unaweza kuona biashara haiendi, kumbe hela zipo kwa watu. Sasa ikija hapo ukaona kwamba milioni 7 madeni ya watu unaowadai, lazima uende kwenye kipengele cha madeni uweze kuwatafuta ni akina nani, na uweze sasa kwenye makaunta yetu haya ni vitu ambavyo kidogo ni adimu sana, utabaki tu orodha orodha watu wangu na wadai, lakini unajua hata jumla unadai shilingi ngapi, unamdai nani, amelipaje, akija mpaka utumie nusu saa unaanza kutafuta deni lake. Lakini mambo ya system unafika na kusearch, una search, unamtaja type labda Asha, vitu vimejileta. Ndo maana ya system automation. Hapa ndo kwenye mizania, tutakuja tupaelezee kipengele kimoja baada ya kingine na kuelezea maana yake. Hapa tu nimekudavulia kwa haraka haraka. Lakini pia tuna kitu ambacho kinaitwa faida na hasara. Hapa tunaona kwamba kuna faida na hasara, kuna mzunguko wa fedha. Kwa sababu hamna data, hatujajaza kitu chochote, unaweza usione kwamba sasa faida, mbona sioni kitu chochote, mbona. Lakini hapa bidhaa zinajiorodhesha bidhaa, kila bidhaa na faida yake. Unaweza kuona ni bidhaa gani ambayo inanipatia faida kubwa. Kwa hiyo tutakapoanza kurekodi, tunaenda kipengele kimoja baada ya kingine, tutakuwa ndio tutaweza kuona vizuri. Hapa tulikuwa tunapeana yale maelekezo ya haraka haraka kuhusu hii program. Basi nafikiri kwa wale ambao mlikuwa mjui kwamba ONIMAS ni kitu gani, kwa sasa hivi tuko pamoja. Naomba turudi kule tujue kwamba ni jinsi gani ya kuipata. Haya, kwa hiyo tunarudi hapa mara moja. Hii program ni kwamba inapatikana Playstore ambayo iko hapa kwa juu. Ukiingia Playstore utasearch neno ONIMAS, naweza nikakuonesha kwa haraka hapo. Una search neno ONIMAS, ikishakuja ya kwanza kabisa pale juu unabonyeza hiyo nyekundu, inakuja hapo, utakuta kuna install. Hapa inaniambia open kwa sababu tayari nimesha install. Ibidi kwanza niweke ili kwa ajili ya kuwapa 1 2 3 kwa wale ambao walikuwa hawajui kwamba ONIMAS ni kitu gani. Kwa hiyo ukishabonyeza install, ukimaliza kuinstall hapa hapa unabonyeza neno open. Kishabonyeza neno open, manake ONIMAS yako itafunguka, product ya JFP. Sasa kwa sababu inakuwa ni mara ya kwanza, yenyewe itafunguka, imekujazia hizi ID na neno la siri. Hizi tumeziweka default, lakini ni ID ambazo unaweza ni password unaweza kubadilisha. ID tuna hauwezi kubadilisha in case labda mtu umesahau password na nini, inatusaidia sisi kuweza ku restore password yako kwa mfumo wa kutengeneza verification code. Unatumiwa message kama ambavyo huwa tunapata katika system zingine mtu akisahau neno la siri. Kwa hiyo ID yako inakuwa ni ONIMAS MGR na neno la siri ni ONIMAS 123. Hizi ni password na username ambavyo vipo kwa kila mtu ambaye anakuwa amepakua au amedownload ONIMAS kwa mara ya kwanza. Ukishaingia ndani kule unaweza ukabadilisha neno la siri. Hapa nilikuwa nimebonyeza hiki kijicho ili muweze kuiona vizuri hiyo password na feature. Hapa kwenye kumbuka ni kwamba ukipatiki kwamba kila utakapokuwa unafungua ONIMAS hizi utakuwa unakuta zimejijaza. Ndio hivyo, zimejijaza kwamba usio unahangaika kufanya nini? Kujaza. Lakini kwa usalama zaidi, kama huoni uzembe, mimi naona hii tiki usiweke hii, kila unapoingia ujijazie mwenyewe, sio mtu mwingine anagusa simu anabonyeza ingia tu anaenda anapata access ya data zako. Lakini kama unaona ni shida kukaa unaingiza ingiza password, basi unaweka hii tiki ya kumbuka ili uweze kuingia moja kwa moja. Ukibonyeza ingia hapa, kwa sababu itakuwa ni mara ya kwanza pale, itakupa message hongera, umeingia kwa mara ya kwanza. Hapa itanipa kwa sababu tayari nimeshajisajili. Kwa hiyo sasa hapa tunabonyeza ingia. Okay, na niambia nibadilishe neno la siri kwa sababu nimeshajisajili. Ukiwa umeshajisajili na kulazimisha ubadilishe neno la siri ambalo ni ONIMAS 123 kwa sababu linakuwa ni common, kila mtu anaweza akajaribu kama ngoja tuweke default. Okay. Kwenye kujisajili, kwanza kabisa hii ni program ambayo unapewa siku 30 free bila kulipia chochote. Unaingiza data zako vizuri, unaangalia kwamba je, hizi ripoti tunazoambiwa kweli zipo, faida na inaonyesha. Yani sio kwa kusema kwamba labda watu namna gani, hapana. Unapewa siku 30 ambapo hii dashboard tumeshaelekezana kwa haraka haraka, lakini hapa kwenye menu juu kushoto kuna vimstari hapa vitatu vimelala, nimevibonyeza hii menu ya kushoto. Hapa inanionyesha mwanzo, ni kwamba ndo narudi mwanzo hapa, lakini kirudi kwenye menu ikisema taarifa za account, hapa inanionyesha account ID, kuna namba hapa inaanza na D21. Hii account ID ni muhimu sana, inabidi hata ukiwa umesha install iandike sehemu ukiwa unajitambulisha na nini, ukipata shida tukikuuliza namba ya account au namba ya simu ambayo umeisajilia ukiwa umeshajisajili, inatusaidia sana. Kwa hiyo hapa taarifa za account ningekuwa sijajisajili, kwa yule ambaye unakuwa umeingia mara ya kwanza, hizi taarifa za JFP demonstration account kama ambavyo tumeitumia kufanya demonstration, hizi taarifa zinakuwa hazipo. Kwa hiyo hapa inakuwa kuna button inayosema kwamba jisajili, ila haulazimishwi kujisajili pale unapo download. Unaweza ukakaa hata huo mwezi mzima hujajisajili, lakini kuna vitu ukitaka kuvifanya, kwa mfano kama kubadilisha neno la siri au kufanya backup ya data zako. Unajua hii ni simu muda wote inaweza ikapotea. Tutaelekezana jinsi gani ya kufanya backup. Ukitaka kufanya backup ya online lazima uwe umejisajili, lakini unaweza ukaendelea bila kujisajili. Hapa ni kwenye sehemu ya taarifa za account. Lakini pia kuna kipengele kinasema malipo yako. Wale mnaosema kwamba sasa nalipaje na nini, ni shilingi ngapi? Hapa hii ni kwa sababu inaonyesha imelipiwa, inanionyesha kwamba nina siku 329 imelipiwa mwaka, ni ya JFP kwa ajili ya demo. Lakini wewe utakayekuwa umedownload kwa mara ya kwanza utakuta imekuwekea blue kwamba unatumia trial ya siku 30, unajivinjari, unajaza data zako vizuri. Nafikiri bado tuko vizuri. Itakuonesha yenyewe kwamba kwa mfano kama hapa malipo ambayo yameshafanyika ni 1000. Kadiri ambavyo nitakuwa naendelea kujaza data zangu, yenyewe inaniambia kiasi unachostahili kulipa, yani hela ambayo pengine bado nadaiwa. Maana inawezekana labda leo ikanionyesha kwamba inabidi nilipe shilingi 4000, nikalipa, kesho nikacalculate ikaonekana kwamba labda nimeongeza vitu vingine, ikaonekana kwamba labda ongeza 500, inanitengenezea proforma nyingine, nalipa hiyo 500 naendelea. Lakini mwisho kabisa mtu ambaye ana mtaji wa bilioni na matrilioni mwisho ni 30,000, na hiyo hela ni kila mwaka, hatuna habari za mwezi, 30,000. Kwa hiyo watu wengi najua biashara zetu mtaji milioni 5 ngapi 10, unakuta tutaishia 10,000, 11, ambao ni hela ambayo unalipa kwa mwaka mzima. Hapo kwenye malipo nafikiri nimeshaongelea kwa watu ambao mtaweza kusikiliza kwa makini kabisa. Ukisikiliza najua unakuwa huna swali lolote. Okay. Alafu nikiendelea kwenda kwenye menu hapa kuna vitega uchumi. Sasa hapa vitega uchumi ni kwamba kwenye hii application unaweza ukasajili hata maduka yako 10, 20, ni wewe mwenyewe. Maana wafanyabiashara tu wengi unakuta mtu ana duka la nguo lakini sehemu fulani ana duka la vifaa vya ujenzi sehemu fulani. Sasa labda ndani ya simu moja anataka asajili miradi yake yote. Kwa hiyo kwa mfano hapa nina mradi wa kwanza ni stationery, inaitwa Daily Stationery Store. Hivi vitu ni kwamba tayari nimeshavisajili, pengine ili nisitumie muda mwingi imebidi kwanza ni ziwe zimeshaandaliwa data baadhi, ili kwenye kuelekezana iwe ni rahisi. Sasa vitega uchumi tunasajilije na nini tutakuja kuona. Of course kila sehemu ambako unataka kusajili, unataka kuuza, unataka kufanya nini, kuna vialama vya kujumlisha, ndio sehemu ambako tunakuwa tunasajili vitu vyetu vyote. Kwa hiyo kama hapa ndo nikitaka kusajili duka lingine, nasajili humo humo, na kila duka linakuwa linajitegemea, linaonyesha stoko yake, linaonyesha faida yake, yani vitu haviingiliani na vya mradi mwingine. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ya vitega uchumi. Na hivi vitega uchumi nikiwa nimeshavisajili, kuna sehemu ambako nitakuja kuwaonesha kwamba ni wapi nachagua kwamba sasa hivi natembea na kitega uchumi hiki. Nataka nimalizane na hii menu, maana hapa ndo tunaelekezana ni jinsi gani ya kutumia na ni inapatikanaje. Tumeshaona inapatikanaje, ni jinsi gani ya kutumia. Sasa ndo tunakimbizana na hizi dakika zetu 6. Okay. Hapa kuna rekodi za matukio. Rekodi za matukio, unajua hii ni system, lazima unawezekana labda umesajili wafanyakazi wako 6 7, kila mtu anafanya ya kwake kwenye system. Mara unakuta labda mtu mmempa kibali cha ku edit au kufuta mauzo. Sasa unakuta labda ghafla mauzo fulani yamefutwa au mauzo fulani yamebadilishwa wakati mlikuwa mmerekodi asubuhi. Kwa hiyo yenyewe inakuwa inarekodi kila kinachofanyika. Kwa mfano hapa inasema huyu ni mkurugenzi mwenye ID ONIMAS MGR alibadilisha taarifa za bidhaa, jina photo paper aina 5x7 kutoka thamani ya shilingi 3500 kwenda. Kwa hiyo kama thamani ni ile ile, maana yake labda alibadilisha jina, hakubadilisha bei wala kubadilisha idadi, ndio maana thamani inabaki ni ile ile. Kwa hiyo kila kinachokuwa kinafanyika, usalama wa data zako uko vizuri, stoko inalindwa, kinachofanyika mtu kauza, maana kama asipouza, akiuza, akifuta ile bidhaa, it means stoko inarudi, kila kitu kinakuwa kiko maintained. Sasa hivi vitu lazima viende, tusiumize akili, mtu hujui stoko imeendaje, vitu vimepotea, yani kibiashara, yani mtu unakuwa hujui kwamba vitu inakuwa kwaje. Hii ni baada ya kufanya research kubwa, tukaona kwamba ni jinsi gani wafanyabiashara wenzetu hapa kwenye mpangilio kwa ajili ya watu labda kuprint zile receipts na kuexport PDF na nini. Hizi ni details ambavyo pengine labda mtu ukimtolea receipt umeconnect labda Bluetooth printer kwenye simu, zile details zako zinakuwa kwenye karisiti kwamba labda Maginga Shopping Center, sanduku la posta ngapi, Njombe. Ni vitu ambavyo kwa tunaviona mara nyingi kwenye hizi receipt zetu za roll hata A4. Kwa hiyo kuna na setting nyingine ambazo muda si mrefu tutakuja kuziachia zinamalizika kuwekwa. Lakini pia tukimaliza kipengele cha juu, kuna sehemu hii mipangilio tayari. Tuna sehemu inaitwa hifadhi au rudisha data. Hii na yenyewe ni sehemu muhimu sana. Hivi tu ni kwamba sio mpaka vyote uvifanye siku moja, unakuwa unafanya tu kidogo kidogo. Hii hifadhi na rudisha data ni sehemu ya backup and restore. Unajua hapa tumetumia Kiswahili. Hifadhi ni kwamba hapa nimebonyeza hifadhi au rudisha data. Unaona hapa imeniletea kwamba ni hifadhi au nirudishe. Kwenye mabano ninataka ku backup au nataka ku restore. Ku backup ni kwamba hizi data nilizo kwenye simu yangu nisipofanya backup afu ikatokea bahati mbaya nika install hii program ya ONIMAS, ni kwamba data zangu zote ambazo nilikuwa nimerekodi zote zinafutika, zinaondoka na application yake. Sasa ili ikitokea labda nime uninstall program, labda mtoto alikuwa anatumia anaangalia angalia movie movie ka install bila kujua, basi data zangu ziwe zimejitengeneza kwenye folder lingine la pembeni nje ya ONIMAS ambayo ndio tunaita backup. Lakini sasa hii backup ina aina mbili za kufanya. Kuna kufanya ndani ya simu lakini nje ya ONIMAS. Maana hata nikiuninstall ONIMAS zile data zangu zinabaki, baadaye naweza nikazirudisha. Alafu kuna kufanya backup online au kwenye hifadhi za JFP. Hii online na yenyewe ni muhimu sana. Unaweza kuwa umefanya backup ndani ya simu, lakini bahati mbaya simu kioo kimevuja, uoni, simu imeharibika, au labda umempa mama, umempa mtoto. Kwa hiyo sasa hizi data unapokuwa umezisave somewhere nje ya simu, unakuwa kwamba una uhakika wa taarifa zako kwamba hamna siku utakuja kuzipoteza. Hii ndio sehemu pekee ambayo itahitaji wewe umeunganisha kwa internet. Maana internet sehemu ya kwanza ni pale unapo download, ukimaliza unafunga internet zako, hamna mambo ya internet. Sehemu ya pili ni hii ya kufanya backup, na sehemu nyingine moja ukiwa unataka kujisajili, basi baada ya hapo habari za internet unaachana nazo. Lakini kuna pia ONIMAS ya simu ya online masaa yote kwa watu ambao wanakuwa wanahitaji online, kidogo hiyo gharama zake ziko juu. Kwa hiyo ndani ya simu ni kwamba hapo unafanya backup ndani ya simu, alafu hapo unafanya online.
Restore hii ni kurudisha, aidha kutoka ndani ya simu. Ukishasema kutoka ndani ya simu itakuletea backup zako zote, una restore. Labda pengine ulikuwa labda application umesha install, ume uninstall bahati mbaya, unaingia Playstore na download nyingine, unaingia kama unaanza hivi lakini hauendi kusajili wewe, unakuja moja kwa moja kwenye backup, alafu unaenda sehemu ya kurudisha. Kama zipo ndani ya simu mle mle unachukua ndani ya simu. Au kutoka WhatsApp. Kutoka WhatsApp hii ni kama watu mnapenda kushare data. Unaweza ukafanya backup lakini baadaye ukaingia WhatsApp ukamtaka kumtumia lile file lako kumtumia mtu mwingine. Alafu yeye manake yeye na yeye kule ana download ONIMAS, alafu anachokifanya yeye anaingia kule kwamba from WhatsApp analikuta kwenye folder la WhatsApp, anaweza mnashare zile data, labda umemwacha binti dukani, alafu uko sehemu unamwambia basi nitumie kwa njia ya WhatsApp, au unaweza ukamtumia njia ya kusave online. Maana kama yeye akihifadhi online JFP, na wewe unaweza ukapata hizo data kutoka JFP online. Kwa mfano kama hapa nikisema JFP online, nikisema endelea hapa lazima niweke account ID na namba ya simu ambayo tulitumia kufanya nini, kusajilia, ili niweze kudownload hizo taarifa. Kwa maana hiyo hata tu kwa mfano hapa ukiingiza hizi ID kama umezikariri vizuri na namba ya simu, kuna data utazidownload za JFP ambazo ni demo, hazina ukweli wowote kusema kwamba labda watu wana miradi 10 yenye thamani ya shilingi fulani. Basi sehemu nyingine ni kuwasiliana nasi. Inawezekana labda hapa tumekuelekeza lakini bado hujaelewa vizuri, hapo unajaza taarifa zako na submit. Sisi tukishapata, ikiwa umeweka namba yako ya simu tunakupigia, au kama umeweka email tunakujibu nasi kwa njia ya email. Tunahitaji tuwe karibu na wewe. Tunarudi mwanzo. Hizi zote tumeshazielezea, sitaingia ndani. Hapa kila kipengele nimesema kitakuwa na video yake. Nataka hii video iwe fupi tu tujue ONIMAS ni nini, inapatikana wapi na inafanya kazi gani. Kivipi. Tutaangalia video moja baada ya nyingine, uone kwenye mauzo ni jinsi gani ya kutengeneza orders, kama unataka kurekodi bila orders, vitu kama hivyo, kama unataka kurekodi kwa spidi kubwa au spidi ya kawaida, vitu vyote tutaweza kuona. Sasa kuna menu nyingine hapa kulia. Tumeona sehemu ya lugha tulikuwa nimeshawaonesha. Kule tuliona vitega uchumi, lakini hapa tuna mradi. Mradi hapa ndo unachagua kwamba sasa hivi mauzo, washika dau, sijui nini, bidhaa ninavyotaka sasa hivi kudili navyo, nataka nidili na vitu vya mambo ya store. Ukisha rekodi store itakuja hili neno litakuja mwanzo hapa juu store. Kwa hiyo nikienda store, kwa mfano nikija kwenye bidhaa huku utakuta pako zero, kwamba sijasajili kitu chochote. Lakini hapa mradi, nikirudi tu kwenye mradi, nikarudi labda Adeli Stationery, nikirudi kwenye bidhaa hapa nitakuta kwamba bidhaa zangu kule zimeji. Kwa hiyo kila kitu kinajitenga, hamna habari za data kuingiliana. Ndo maana ya mradi hapo unachagua kwamba ninachagua mradi gani, lakini kuusajili unaenda kule kwenye vitega uchumi, kwenye ile menu nyingine ya kushoto. Akaunti yangu hapa ndo unaweza ukabadilisha neno la siri kwa ajili ya kutengeneza usalama wa akaunti yako au kulog out au tunasema kuondoka. Alafu pia kuna zaidi, ukibonyeza zaidi pia unaweza ukavuta hiyo draw. Kwa kifupi, hii ndio ONIMAS Shopifier, yani Shopify na Shopify na simplify vitu vya shop, vitu vya madukani, ndio maana ya Shopify. Kwa ufupi ndio maelezo kuhusu hii programu yetu ya ONIMAS. Basi naomba kama umeweza kuipata hii video, bado inaweza ikawa imeshakupa mwanga mzuri tu, kwa sababu hapo unapokuja kama ni mara ya kwanza lazima uanzie kwenye bidhaa, uende ukasajili stoko yako yote. Kwa hiyo zipo video nyingine ambazo mtazikuta kwenye hiyo page yetu ya Facebook au YouTube ambazo zitakuwa zinaelekeza ni jinsi gani ya kusajili. Hii program ni rahisi sana, ukienda tu uweze ukashindwa kusajili bidhaa, lakini bado sitawatengenezea. Asante kwa kuwa nami, kwa kunisikiliza. Hii ni program ambayo tumewatengenezea nyinyi wafanyabiashara. Hebu ipe muda kidogo, isikilize, ongea nayo, iulize bana, ripoti yangu iko wapi, itakuletea. Iulize faida yangu iko wapi, itakwambia. Cha msingi tu ni muda wako kidogo wa kurekodi. Lazima tubadilike, tuendane na teknolojia. Asante, asante, asante.